Majeruhi 56 walioletwa katika hospitali yetu hii, lakini kwa siku hiyo tuliweza kufanikiwa kuwahudumia wote na 44 waliruhusiwa kurudi nyumbani kwa siku hiyo. Tukabaki na majeruhi 12 ndani ya hospitali ambao siku iliyofuatia waliruhusiwa baada ya kuona hali zao zimeimarika zaidi. Lakini pia kwa Jumamosi kulikuwa na hiyo ajali ya pili ambayo ilihusisha kampuni hiyo hiyo ya Superfeo na tulipokea majeruhi 22. Kati ya majeruhi 22 wote walikuwa wanajitambua kasoro mmoja ambaye alikuwa kama vile amechanganyikiwa. Tuliwahudumia na 18 waliruhusiwa kurudi nyumbani, tukabaki na majeruhi 4. Kwa hiyo kwa ujumla katika hizo ajali mbili hali halisi iko hivyo.
Ajali nyingi zinatokea kwa sababu barabara yetu ni mbaya. Barabara imetengenezwa kama miaka 30 iliyopita na Bafabit. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli inahitajika itengenezwe upya kwa ajili ya kupunguza ajali, lakini kuweka raha na starehe kwa wasafiri wetu wa mkoa wa Ruvuma na manispaa ya Songea. Lakini pili, kwa kampuni za usafiri, na hii kampuni iliyopata ajali katika wiki mbili hizi ni moja. Kwa hiyo ningeshauri kampuni husika, kwanza tunaipa pole, lakini tunawahitaji katika manispaa yetu hii. Nafikiri cha msingi ni wao kukaa chini na kuangalia nini chanzo cha ajali hizi.
Hili swala likawa limetugusa sana kama Chama cha Mapinduzi, tukaona hatuna budi kuja kuangalia wale ambao walikuwa wamepata hiyo ajali na kuangalia huduma wamepata vipi, ili tusije tukalaumiwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi na watu wetu ambao tutakuwa tumewaweka katika hospitali hii, labda watakuwa wahudumii vizuri. Lakini baada ya kuja kuangalia tumekuta wanani wale ambao walipata majeruhi na wale wagonjwa wengine, huduma ni nzuri ambayo inaridhisha na wameweza kupata huduma ya uhakika. Mpaka sasa hivi hali zao zimekuwa ni nzuri. Hata yule ambaye alikuwa ICU amekuwa na hali kidogo, ukiongea naye anakuwa anaufahamu vizuri. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana madaktari pamoja na manesi.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.